Unapozungumzia mitandao ya kijamii kwa sasa ni moja kati ya kitu ambacho ni kizuri sana, lakini pia kina changamoto zake. Hususan pia tumeona mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu moja kati ya sehemu ambazo pia vijana wameamua kujiajiri. Ni kwamba mitandao ya kijamii ni sehemu muhimu katika kuitangaza klabu, kampuni au brandi yoyote na kuifanyia ama na kuifanya iwafikie watu wengi zaidi. Klabu ya Simba Sport Club Tanzania unaweza kusema kwa sasa haishikiki katika swala la mitandao ya kijamii kwa namna inavyozidi kung'aa kwa mujibu wa takwimu mbalimbali. Bwana, kabla sijaendelea zaidi, nikuombe na nikukumbushe pia kama bado huja subscribe, kwamba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa tu lengo ni kupata taarifa zetu zote. Basi unaambiwa mitandao ya kijamii ni sehemu muhimu katika kuitangaza klabu, kampuni au brand yoyote na kuifanya iwafikie watu wengi zaidi. Kwa mfano klabu ya Simba Sport Club unaweza kusema kwa sasa haishikiki katika suala la mitandao ya kijamii kwa namna inavyozidi kung'aa kwa mujibu wa takwimu mbalimbali. Kupitia jarida maarufu duniani ambalo hufanya uchambuzi na kutoa takwimu za matumizi ya mitandao ya kijamii lijulikanalo kama Depot Finanzas limetaja Simba kama klabu maarufu zaidi barani Afrika katika mtandao wa Instagram kwa mwezi wa 9, yani Septemba mwaka huu. Simba imetajwa ikiongoza kwa Afrika sambamba na timu nyingine katika kila bara kama Manchester United bara la Ulaya, Flamengo bara la Amerika, Pasip bara la Asia, Melbourne City kule Oceania. Lakini pia ni hongera kwa wanasimba kitengo cha digital ndani ya Simba, usiwe mambo yanaenda hivyo bwana. Hii ni Talent Online TV, endelea kutufuatilia kunako mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, lakini pia YouTube. Tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Mimi niseme sina la ziada. Nikukumbushe pia unaweza kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Lengo tu ni habari zetu kukufikia hapa hapa ulipo. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.